Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza kabisa napenda kuwashukuru kwa wote mlioingia mahali hapa katika kanisa letu kwenye kutaniko hili ambao Mungu amekupa kibali kama zawadi. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia napenda kuwashukuru viongozi wetu, baraza la wazee, mchungaji mlezi wa mahali hapa, viongozi wa idara zote, waumini, mashemasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda kumtukuza Mungu kwa kunipa kibali, ili neema tu. Bwana Yesu asifiwe. Ambao niko mbele yenu kwa wageni, naitwa Neusta Anderson. Kwa wale wanaonitazama ambao tuko pamoja mahali hapa, ninaitwa Neusta Anderson. Tushirikiane wote kwa ajili ya kulitafakari neno la Bwana. Amen. Somo la leo linatoka kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 8 mstari wa kwanza hadi 17. Na somo letu linasema Yesu ndiye jibu ukimwamini. Wanaoandika Yesu ndiye jibu ukimwamini. Hii ni Injili ya Mathayo ambaye aliandika Mathayo mwenyewe. Mwanzo alikuwa anatambulisha ukoo wa Yesu namna ulivyokuwa. Na hapa sisi tunajifunza kwamba Yesu yeye ndiye jibu. Lakini mwanzo ukoo wa Yesu ndio uliokuwa unatambulika, jinsi alivyoanza kuzaliwa katika utawala ule, Mathayo jinsi alivyokuwa anaandika hadi kufikia kwa Yesu kuzaliwa kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapa tunajifunza sisi kwa siku ya leo kwamba Yesu ndiye jibu ukimwamini. Kuna mahali Mungu anaweza kukutumia au anaweza kukuita kwenye jambo lolote lile ukakosa kumwamini au kumwelewa kwamba anahitaji nini kwako na anatafuta nini kwako. Lakini Mungu yetu ni mwaminifu, na ndio maana amekuja kama jibu baada ya kumtuma mwanaye. Ili sisi tupate kumwamini, tunahitaji tumaini la pekee ambalo ni la Bwana Yesu Kristo. Na ndio maana Yesu alipokufa msalabani ili sisi tupate kuokolewa. Lakini tunaokolewa kwa namna gani? Ni imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tufungue Mathayo sura ya 8 mstari wa kwanza hadi 17. Nasema, naye aliposhuka mlimani, makutano mengi walimfuata. Na tazama, akaja mtu mwenye ukoma akamsujudia akisema,